Tonon en kelyekuk.
Na kama pia ungependa mpendwa, Mungu akuwezeshe ili uweze kujiunga na kanisa la Mungu ambalo Mungu alipeana ujumbe wa malaika watatu.
Kemoche kora kesaa komuktaun Jehova sikobit otuyegei ak Jehova, kaniset nebo Jehova noton nekikoi Jehova kioknotet nebo malaikaisiek somok.
Ungependa kujiunga kwa njia ya ubatizo,
Nemoche otuyegei en oretab kabatisanet, imoche kibatisanin inyon tai yu.
ningependa pia na uje hapa mbele nikapate kukuombea mpendwa.
Kimoche kesom nekitupche.
Na Bwana anaenda kufanya jambo sasa.
Ako wendi koyoun Kamuktaindet ng'olyon
Yule ambaye alijitokeza jana wakati wa ubatizo
nekokakokei en amut en kabatisanet, en kioknotetab kabatisanet.
kwa wito wa ubatizo, kama yuko naomba aweze kusongea tena mbele nipate kuzidi kumwombea.
Ngot imiten kora ra imuche inyon kora ta sikobit kesom kora.
Na kama kuna wengine ambao pia nao wameona kwamba itakuwa ni vyema makambi haya yasipite na ila wapokee ubatizo, pia watu kama hao kama wako pia waweze kusongea mbele ili niweze kuwaombea.
Akot komi akinye en yon nekeiker ile mie matkosiron kambini kot ko makibatisanan. Ngot imoche akinye en yon inyon kibatisanin inyon ta sikobit kosoun.
Je, yuko mtu wa namna hiyo?
Tos mi chi neu non?
Hata yule ambaye alijua jana pia naye hayuko leo.
Akot kot komi nekobo amut inyo ra.
Je, yuko mtu huyo ambaye moyoni mwake amesema kwamba ningependa nijiunge na kanisa la Mungu kwa njia ya ubatizo ili niweze kushikilia mwenge wa ujumbe wa malaika huyu watatu?
Tos mi chi nemoche konyo kabatisanet nekakotil en muguleldanyin kole amache kituyengei ak kanisetab Jehova en oretab kabatisanet sikobit inam tait nebo ng'oliot nebo malaikaisiek somok.
Je, ako mtu kama huyo?
Mi chi nemoe kibatisan?
Tuombe.
Kisoe.
Baba tupendane, mshukuru. Asante kwa nafasi hii ambayo Baba umeenda kutusikilisha neno lako takatifu katika majira haya. Tumesimama hivi kwa ni ishara kwamba Baba katuwezeshe kutupatia, kutuumbia moyo mpya, ili kwamba Baba tunapotembea katika ulimwengu huu tutembee na ujumbe wa malaika watatu ambao na maonyo dhidi ya wanadamu. Baba, kwa nguvu zetu hatutaweza kamwe hata kidogo, lakini tunajua kwamba kwa nguvu zako unapotuingilia kati Muumba wetu, utatuwezesha kuweza kusimama na kuweza kuenenda na kupeleka maonyo katika dunia hii, ili watu waepukane na maovu na mafundisho ya uongo na kumwabudu mwanadamu, bali wa kuabudu wewe Mungu wa pekee ambaye unastahili kuabudiwa. Ndio ombi letu mchana wa leo. Nimeomba hivi nikiamini Baba umeenda kusikia ombi hili, na Baba utaenda kutenda kwa kadri ya mapenzi yako, kwani nimeomba ni kwa imani, ni katika jina safi la pekee la heshima la Bwana Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, nimeomba na kuamini.
Amen. Kwaya.
Tumishi.
Yohana akaona malaika mwingine akiruka ruka katikati ya mbingu, mwenye Kwa siku sita apewe sifa, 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 sifa. Mcheni Mungu, mcheni Mungu, mcheni Mungu, mcheni Mungu, ndiye astahili kuabudiwa, sifa zote zimrudie. Mcheni Mungu, mcheni Mungu, mcheni Mungu, mcheni Mungu, ndiye astahili kuabudiwa, sifa zote zimrudie. Ni wito wake Bwana kwetu sisi, tutoke kwenye ibada za wanadamu na tushike sheria zake Mungu na kumwabudu siku yake ya saba, ili tuepuke hukumu ya ghadhabu inayokuja kwa wasiotii. Ni wito wake Bwana kwetu sisi, tutoke kwenye ibada za wanadamu na tushike sheria zake Mungu na kumwabudu siku yake ya saba, ili tuepuke hukumu ya ghadhabu inayokuja kwa wasiotii. Ndiye Mungu aliyezifanya mbingu na nchi kwa siku sita, apewe sifa, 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 sifa. Mcheni Mungu, mcheni Mungu, mcheni Mungu, mcheni Mungu, ndiye astahili kuabudiwa, sifa zote zimrudie. Mcheni Mungu, mcheni Mungu, mcheni Mungu, mcheni Mungu, ndiye astahili
Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa neno lako ambalo limepita mbele yetu. Asante Bwana kwa ujumbe pia wa uimbaji ambao Bwana imetukumbusha wote kwamba tukurudie, tukuabudu kweli na tuachane na miungu ya dunia hii. Wezesha kila mmoja wetu Baba tukuabudu katika roho na kweli. Ubariki wote waliohudhuria, ubariki walionena kwa uchungaji pamoja hata na waimbaji, kwa pamoja nasi hata na mchana, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.